Wakati mnaendelea kuchambua Azam, makachero wangu wananipenyezea muda huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa, nje ya uwanja kuna ugomvi mkubwa sana unaendelea.
Wanasemaje? Kuna ulinzi. Wanalinda uwanja.
Ugomvi huu unawahusu viongozi wa Simba na mashabiki wa Young Africans. Simba Sports Club ameelekea Benjamin Mkapa muda huu kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho. Yanga, baadhi ya mashabiki wa Yanga pamoja na makomando wa Yanga wamewazuia Simba kuingia uwanjani.
Lakini kikanuni
Wasema muda wa kikanuni, sasa muda wa kikanuni umeisha. Kwa hiyo wao ndo muda huu wanalinda uwanja.
umeisha.
Sema muda wa kikanuni umetamatika.
Umeishaje wakati mechi si saa
Hivi mechi saa 1
Saa 1 kamili.
1?
Sasa Simba sababu wameelekea mida hii, wao wanasema na muda wa kikanuni umeisha. Hivyo wao wamesharudi kwenye jukumu lao la kulinda uwanja. Kwa hiyo ugomvi ndio unaendelea hapo. Kwa hiyo hapo sasa tunasubiri kitakachojiri. Japo hizi za kikachero nimepenyezewa hapa, nimeona acha niwape ndugu zanguni.
Okay, hivi ni vitu ambavyo ni kawaida sana kwenye mpira wa Tanzania.
Nami nilitaisha tu hilo.
Kuna games zilikuwa zinaelekea, Prisons anacheza na Mbeya City na nani na Mbeya City pia ilikuwemo kwenye records of course. Prisons anacheza na Simba, Prisons anacheza na Yanga. Mbeya City anacheza na Simba, Mbeya City anacheza na Yanga. Siku moja kabla ya mchezo, mwenyeji sana of course inabidi ampishe mgeni, mgeni a train.
Eh.
Ulikuwa unaweza ukapewa huo muda uka train, maana mechi kule hazichezwi usiku.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia ile saa 9 ile nini, mtu anapewa nafasi ya kuwepo pale.
Anafanya mazoezi.
Ikishafika saa 12 ile, unatoa timu yako ndani mle uwanjani, uwanja unabaki na wenyeji.
Waache wenyeji.
Sasa shughuli kuanzia saa moja, saa moja kama hivi. Wa bro zinapigwa ngumi pale. Kesho utaambiwa wawili wamepelekwa hospitalini, wamemwaga damu. Huku sijui imekwaje. Yaani mpaka ifike saa 12 asubuhi ile alfajiri ile.
Ehe.
Watu washaumizana vya kutosha.
Watu wameumia sana.
Ehe, yani wanaumizana vya kutosha, wanalinda uwanja kaka. Kwa hiyo hizi kesi ninazozisikia kuelekea Kariakoo Derby, asioni kama ni ngeni, ni zile zile.
Ah, hii habari sio mpya hapa mjini.
Issue ni imani sasa. Yaani kitu gani kinachofanyika sasa hivi?
Kwa ambao wanawazuia wenzao wasiingie. Asi ndo hizo zipo imani zisema.
Issue za imani. Kwa hiyo hatuamini uwezo wa Pimpin Kamara, uwezo wa kina nani wa kina Pacome, tunaamini kwa wataalamu.
Diara. Kote wanaaminika wote.
Sema mimi bwana nawapongeza sana waganga. Yaani waganga saizi ndio muda wa kuvuna pesa.
Tena ganganyeni waongo hao, acha tu.
Ongo. Anakupa tu mkaa.
Ah.
Weka kwenye soksi ukaa nao muda wote.
Na lolote.
Alafu waambie wachezaji wenzio wapige mashuti golini tu.
Mtu anakuambia katoe taulo unatoa kweli.
Lakini imani si bora kuliko dini.
Ah.
Imani yako si ndio dini yako bwana.
Of course ni kweli.
Wakati tunasoma mkufunzi wetu alituambia, alikuwa anafundisha timu moja, sitaitaja jina. Amefundisha siku hiyo alikuwa anaenda kwenye mazoezi ya mwisho sasa kuelekea mchezo. Asubuhi amewachukua vijana, ametoka nao, anaambiwa mwalimu, nakuomba samahani, leo itabidi uahirishe session yako ya hiyo ya mazoezi tunataka kufanya, tunataka kuwapeleka wachezaji kwa mganga. Akaona msintani, akaandika barua kuvunja mkataba akaondoka. Wachezaji watakuwa kaaguliwe ili wakakipige kwenye mchezo. Yaani sasa angalau sasa hivi ujue tumetoka kule, sababu ni muda kidogo anasema. Angalau sasa hivi kidogo kuna namna fulani tunaanza kuuaga
Watu wanatoka.
Hamna issue ya kidogo.
ushirikina.
Maana unajua tunajadili haya kwenye kanuni za TFF pale. Zinaeleza matukio yoyote ambayo yanaashiria imani za kishirikina, watu wachukuliwa adhabu.
Yeah.
Like sasa hiyo kidogo ya Messi na make sense.
Umeelewa?
Msimu huu ukiangalia ile mikeka TFF ama matukio yamepungua na sijayaona kifupi msimu huu.
Yamepungua. Ni kutokutilia maanani tu.
Ah we.
Mbona ile tukio kama la mechi ya Namungo na Simba, unakumbuka ile tukio la nani?
Kwa zile hela ambazo walikuwa wanakusanya kusanya msimu uliopita kwamba msimu huu wamezitoka.
La yule mchezaji Daniel Lamo. Ile lilihitaji marejeo ya picha. Lakini kwa haraka haraka ili kuzingatia ule mtu ilikuwa ni kitu kigumu.
Msimu uliopita na nyuma alikuwa mengi sana. Mtu katoa taulo, mtu anachimba chimba, anamwaga mwaga.
Of course, sio kapita mlango ambao sio rasmi.
Asi mtu kakutwa anachimba chimba.
Juzi hapa Mashujaa si ndo anacheza mechi na Yanga. Ilikuwa Mashujaa eh?
Mashujaa yeye anaingia kinyume nyume.
Ile wanafika wanaingia kwenye vyombo kubadilishia nguo, wakifika pale wanatani kinyume nyume anaingia ndani.
Kinyume. Sasa hiyo mind game tu. Kwani
Ah, hiyo kinyume
Mind game.
mind game hiyo.
nyume kuna timu Mbeya ishe kuingia hiyo.
Maagizo yale muda mwingine.
Sokoine dhidi ya Yanga na akafungwa.
Sasa ile imeingia na gari.
Hivi ni Mbeya City ni F?
Mbeya Kwanza.
Ni Mbeya Kwanza, sio waliingia kinyume nyume hivyo.
Asa kinyume nyume kuingia na gari kinyume nyume. Nakumbuka ilikuwa msimu juzi kwa mechi ya Simba na Yanga.
Wale waliingia kinyume nyume na gari kabisa.
Simba nadhani wali basi lao lilikuja kinyume nyume, linakuja kinyume nyume. Kwa hiyo sasa kuta ni labda ni nakumbuka kabisa. Kama sio msimu juzi hivi, kitu kama hicho.
Hiyo ya Simba nimeikumbuka.
Umekumbuka?
Alikuwa uwanjani, ilikuwa ni sehemu umekaa.
Sasa Sokoine
Walirudi nyuma ile reverse kwa umbali mrefu. Japokuwa alikuja kutoa ufafanuzi kama kulikuwa si nini nyaya sisi zimefanya nini.
Unaona? Ndio gari kama hizo nyaya gari aliendi na mbele.
Ilipiga reverse muda mrefu sana.
Ile ya Sokoine umbali. Mfano kutoka getini.
Ile brain ile ya Simba usahihi ni kwamba ile njia Benjamin Mkapa kuna hii njia ambayo unakuja huku Gwambina Lounge.
Okay.
Alafu nyingine ndo unakuja huku Mataa unarudi Buguruni. Basi la Simba lilikuwa limenyosha ile njia ya kuelekea Gwambina Lounge. Kwa bahati mbaya kufika kule ile njia mara nyingi ukiwa kuna michezo huwa inazibwa, huwa inazuiliwa. Kwa hiyo basi la Simba ikabidi lirudi reverse ili lije litoke tena lipite njia ya huku. Kwa hiyo bwana, hiyo tunawalinda. Simba bwana walirudi reverse kwa sababu pale hakukuwa na eneo la kupiga U-turn.
Wewe unaamini kwamba ile ni mikwara tu ambayo inafanyika ama ni imani ambazo tunapaswa kuziamini?
Sasa hiyo Mashujaa kwanza, tena Mashujaa mechi
Mashujaa washaiwazingua Mbeya City pale Mbeya.
kabla haijaanza tu walikuwa wanakaa pale kwenye mstari wa goli. Kuna vitu kama vile wanashika shika pale, lakini ukizingatia hamna ambacho kinatoka, hamna ambacho anaweka.
Sasa hivyo visa bwana, mechi ya marudiano. Mbeya City sasa ameanza nani? Lake Tanganyika kapasuka.
Na hiyo naisema ni ya Mbeya hiyo.
Mbeya City kasema mtakuja nyumbani.
3-1.
Wale mashujaa wameenda Mbeya.
Magari ya kutosha.
Wamechukuliwa mashabiki nini. Na si unajua hadi utaratibu wao.
Watu wakaja na vyungu, chungu kinawaka moto, kibeba mtu po hivi.
Si unajua hadi utaratibu wao, mashujaa wanazungumzia jeshi. Kwa hiyo wenyeji wa pale inabidi muunge mkono mashujaa bila kujali nyinyi mpo wapi?
Yeah, sawa sawa.
Mbeya.
Mpo Mbeya.
Nyumbani.
Ndio maana ile game watu wamezunguka sana, eti mambo ya usalama sijui nini na nini. Wamezunguka sana wanajeshi. Yaani nje ya pale, nje ya pitch tuseme. Umeelewa? Kwenye zile running track zile. Wamesimama wale wajomba.
Na uwanja ulishona siku ile.
Sasa hizo shughuli nyingine za imani ndio zilikuwa kule upande wa mashabiki. Sasa mashabiki wale, wasikiliza sasa mashabiki, muda mwingine sasa msiwapuuze sana. Sikiliza mashabiki wao. Mwamuzi wa kati alikuwa Isiaka Mwalile.
Na huyo mimi nitauje.
Kuna mwamuzi msaidizi huko wa kike alikuwa namba 2 yule. Alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka nafikiri Njombe, kitu kama hicho.
Ile akimwona tu Sabira hivi. Akimwona Sabira tu hivi.
Sasa kuna maamuzi yakawa yanatokea. Wale mashabiki wanaamini watu wamepigwa juu juu. Mbona sema ambayo sio offside, inaonekana sisi tumeotea.
Yaani alikuwa akimuona tu una Tariq Seif hivi. Huyu nani? Sangija hivi. Huyu vipi refa? Anasema mimi ile crew ya waamuzi wote.
Ile
Mimi nitatafuta siku tuongee pembeni.
kwamba kilitokea nini?
Naamini tupo siku atasema ukweli. Ile mechi hapana kaka.
Kuna matukio mengine hakutaki kuhukumiwa kama walivyohukumu wao.
Hapana. Line 2 ndo aliniacha wewe kipindi cha kwanza. Yaani alikuwa akichungulia tu mwana jiji Mbeya City ipo kule. Ameshaweka juu. Sasa free.
Haya bwana.
Unajua ile mechi bila ya matukio.
Hizi ni imani bwana.
Mbeya City alikuwa anashinda ile mechi.
Ile game bila yale matukio.
Bila ya matukio. Kwa sababu alikuwa na momenti zaidi ya 5.
Tariq Seif of course alifunga na ilikuwa ni clear.
Alifunga goli yeye. Kabisa, hata ameenda kushangaa shangaa mtu kaenda kibele. Huyu vipi? Baada hapo kuna matukio manne yaitangulia kabla ile goli.
Kabla lile.
Na yote ukiangalia hakuna offside. Nakumbuka alikuwa anatangaza ile mechi anaitwa Hassan Medi Mvura. Yeye mwenyewe alikuwa anashangaa hizo offside vipi?
Mvua.
Kulikoni?
Ngoja wala. Kikubwa bwana wasije wakaumizana huko uwanja Mkapa.
Sasa kama mwambie wanapigana.
Bana,
Wana kitu
unajua unakumbuka hivi ni dabi iliyopita
hivi yeah.
walikuwa ni makomando, kuna makomando alipiga shabiki. Hivi mnakumbuka ile wakanda?
Kipindi mechi inaendelea au bado mechi kuisha?
Baada ya mechi. Ilikuwa ni mechi ya Kafu.
Hiyo useme Yanga na nani?
Nakumbuka ilikuwa mechi ya Kafu. Na nani?
Na Al Hilal.
Na Al Hilal
Hii nakumbuka tayari kama nataka kufanya nani wakamchukua kama pembeni. Hiyo sawa.
Lakini pia kuna matukio namna hiyo, kuna kipindi fulani alikuwa anajitokeza. Shabiki wa Simba au wa Yanga anashambuliwa kule majukwani.
Hizo zipo sana.
Sasa usije kasikia kesho bwana imekuwaje. Lakini kama kikanuni Simba naamini wapo kwenye mdao wa kikanuni, wangeruhusiwa waingie wafanye shughuli zao.
Sasa kama wamshagomewa, mimi sioni sababu ya Simba kugombana.
Unafanyaje?
Kwa sababu wenye mamlaka si wapo.
Watafute wenye mamlaka.
Basi. Kwa sababu mkianza kupigana hapo solution ni nini sasa?
Jana tulikuwa tunasoma kanuni hapa.
Shida yangu moja tu. Na ni sahihi kuwatafuta wenye mamlaka. Lakini kwenye watu wa mamlaka linapokuja swala la Simba na Yanga, mamlaka huwaga yani huwaga sioni meno yao, kwa sababu leo tunazungumza hapa, mnaona Yanga wamewazuia Simba.
Huwa anajiweka pembeni.
Ukiangalia Simba yeye inawezekana akawa kwenye muda wake wa kikanuni, labda kachelewa kidogo kuwasili uwanjani, sababu kanuni inataka ule muda exactly wa mchezo. Mchezo saa 1 dakika 15, saa 1 dakika 15 weko pale kufanya mazoezi yako. Inawezekana labda kuna delay ya kufika labda uwanjani, labda umefika saa 2 kasoro, kwenye hizo excuse ambazo utatoa, kwenye hizo excuse mamlaka itakapokuja pale kusema kwamba Simba wana haki ya kuutumia uwanja, kesho asubuhi expect mashabiki wa Yanga kutana kuwageukia mamlaka na kuwanyoshea vidole.
Anaweza kutoa excuse bwana, labda foleni.
Leo mamlaka wakisema Simba bwana mmechelewa kuwasili uwanjani, rudini nyumbani au tafuteni uwanja mwingine kufanya mazoezi. Kesho tarajia mashabiki wa Simba watarudi na kuinyoshea vidole mamlaka. Kwa hiyo kwangu linapokuja swala la Simba na Yanga, mamlaka huwa wanajaribu kadri wawezavyo kukaa mbali. Kwa hiyo hata hili unaweza kukuta mpaka kesho mamlaka kimya, wanaamua wao wenyewe Simba na Yanga watajua namna ya kulimaliza wao wenyewe.
Kulwa na Doto eh.
Kwa namna hiyo hilo aliishi hilo.
Joseph bwana anasema yeye.
Hapo watu wageuze gari tu watafute uwanja.
Yes, maana utakuta Simba baadaye finalize sawa, tuwatenda kutrain eneo lingine, lakini hili swala la kusema sijui viongozi wa TFF waje pale sijui waruhusu watu kuingia uwanjani, kesi itakayokuja kesho hapa asubuhi, kutoka asubuhi hapa mpaka ule muda wa mchezo ni TFF amewapendelea Simba.
Hapo watafute uwanja tu.
Simba leo akikatazwa, akija kiongozi pale akamwambia bwana Simba no, mpo nje ya muda, ondokeni, expect kwamba mashabiki wa Simba kesho watamka na mamlaka. Kwa hiyo hili mamlaka huwa ili waepukane na hivi vitu, waga wao wanaamua kukaa pembeni. Ni sawa kabisa na mamlaka walivyoamua kukaa mbali kipindi game ya dabi inaahirishwa. At that time Yanga anakuja saa 11, ana train, anachapa raba. Simba anakuja saa 1, Simba kaja saa 1 ka train, kachapa raba.
Kapanga hadi kikosi kaingia uwanjani.
Baadaye mamlaka ikakaa pembeni kwenye ule mgogoro kwamba nani ana haki. Walivyotulia mamlaka na kujiweka pembeni, maana Yanga aliondoka, mamlaka haijaongea chochote.
Busara ikachukua nafasi.